Tangu zamani baba yangu alinifundisha kuwa mtoto ni mtu mzima anayekuwa na mtu mzima ni mtoto aliyekuwa. Hivyo wajibu wa mzazi ni kumwandaa mtoto kuwa mtu mzima hapo muda wake utakapofika. Nyumbani kwetu hapakuwa na mahali pazuri kimaisha, lakini baba yangu alinipa matumaini kuwa kama nitashika maelekezo yake ipasavyo, hali hiyo itakuja kuwa historia. Nilikuwa nachunga mifugo ya nyumbani kwetu kwa bidii zote, nikijua huu ni wajibu wangu. Tazama mifugo hii inavyopendeza juu ya uso wa dunia. Inaonyesha kila dalili za utulivu, amani na upendo duniani. Haina shamba wala haina mtaji, lakini inaishi kwa matumaini na amani kwa kumtumainia Mungu Muumba. Matumaini yalianza kuingia dosari wakati baba alipototoka ghafla kwa ajali mbaya ya gari. Kwa mujibu wa mafunzo ya baba, mimi ingawa nilikuwa na umri mdogo, Nilijikuta nikiwa kiongozi wa familia. Nilazimika kufanya bidii zote kuhakikisha kuwa mdogo wangu Anita hapati tabu. Ila nilikosa kitu kimoja tu, maneno ya hekima ya baba. Kuanzia hapo nilikuwa nimepoteza uchangamfu kabisa, kwa kuwa sikuwa na sehemu ambako nitapata matumaini mapya kuhusu maisha. Ila nilijua kuwa natakiwa kuhakikisha hali hii ya maisha itaondoka na tunaishi maisha mazuri kama wengine. Niliendeleza juhudi za kuchunga mifugo, na hata pale mifugo yetu ilipokumbwa na magonjwa ya kutoweka, nilikuwa nachunga mifugo ya watu wengine kwa ujira, ili mradi tu maisha yasonge mbele. Nilikuwa eneo la malisho kila nilipokuwa nina muda. Nilifanya hivyo bila kuchoka kabisa.
Ambrose, hesabu za leo sijazielewa kabisa.
Mwenzangu rafiki yangu Tony wewe. Ukiwa darasani utulize akili yako. Unajua ndio kama maisha yetu ya baadaye.
Najua.
Ukifeli hapa ndo maisha ya mbele huko ushafeli.
Wewe utanisaidiaje kama wewe ni mwanafunzi mwenzangu ili mimi nije kuzielewa hesabu hizo zilizofundishwa?
Wewe niambie tu hujaelewa hapa.
Sijaelewa mwanzo hadi mwisho alizofundisha, zote naona chenga tu.
Sawa. Mimi nikwambie Tony. Unatakiwa pale ile desimali unaiua. Ukishaiua ile desimali, unatakiwa kugawanya zile pale namba, unaona?
Shule ilikuwa ndio mzazi wangu mwingine. Hapo nilikuwa nimepata tumaini jipya maishani ambalo nilihisi sitolipata tena. Shule kwanza, nikijua kuwa ndio mwokozi wangu, na baadaye kuchunga kwa sababu ndicho chanzo cha kipato changu. Hali hii nilijua itafika wakati na kubaki historia kama ambavyo baba alikuwa akinisisitizia. Na sasa ni miaka mingi mno, nimepata elimu ya kutosha na nina kazi nzuri, ila bado nahisi siko sawa sawa.
Ambrose, sikiza nikwambie. Mimi ni mwanamke mzuri na ninahitaji kila kitu. Kwa hiyo kila siku hizo stori zako za kuniambia kwamba eti maisha bado sio mazuri, maisha sio bado mazuri, mimi nashindwa kukuelewa. Au wenye maisha mazuri nje wanaishije?
Tracy, nafikiri sasa hii utakuwa ni wimbo. Nimeshakwambia hivi, hakuna haja ya ghadhabu, hakuna haja ya kukasirika. Hii yote tulia, hiki ni kipindi cha mpito tu, mambo yatabadilika.
Mimi nadhani nisiwe muongo. Yaani inabidi niende straight. Mimi nawe hatuendani. Yaani wewe tafuta mtu unaendana naye. Sio, unanielewa? Kwa sababu you're not my type. Yaani naomba tu mimi yani niendelee na maisha yangu.
Tracy, sijui we ni mtu gani ambao hauwezi kukaa chini tukapanga kama mambo yetu kama wapenzi, tukafikia mwafaka. Unafikia mambo ya kususa, kukasirika. Mpenzi wangu, nimesha kwamba hiki ni kipindi cha mpito, mambo yatabadilika. Leo niko katika hali hii, kesho hali itakuja kuwa nzuri. Kwa nini unakuwa na hasira? Na mimi sitaki kupoteza wewe, maana wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu.
Mwanamke wa ndoto zako? Mimi nadhani mwanamke wa ndoto zako hajazaliwa au alokuambia amekudanganya. Mimi siwezi kugawa shombo na maskini kama wewe.
Shombo? Tracy, unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kuwa nina mtu mwingine yuko nje ananisubiri. Sasa kama wewe unataka kukaa hapo kaa. Kama unataka kuondoka ondoka. Mimi I'm done.
Tracy, maneno gani hayo mbona unanitamkia mimi leo? Maneno gani?
Oh, hey baby. How are you?
Okay.
You look good as usual.
Tracy! Yaani unanikimbia kundani kwa sababu huyu mwanaume wako, si ndio?
Huyu ndo mtanashati wangu.
Ah? Brother, serious, nataka nikwambie hiki kitu kinaniuma sana. Wewe hupaswi kunifanyia hivyo mimi mwanaume mwenzako.
Mimi sio mgomvi wako, eh? Sina makosa, Anita mwenyewe. Ah, come on. Pia jitazame sana. Look at the beautiful girl like this. What's the matter with you?
This girl is going to need a lot to take care of her. I mean, don't you know that? Twende zetu. Hmm? Remember, I am innocent. Hmm?
Sababu wewe kwani hujisikia kama siku moja wewe mama, mimi niwe baba, bwana, tuwe ndani ya ndoa?
Yeah, mimi najua hiyo hali itakuja siku moja tu kutokea. Ila kwa sasa inabidi kujipanga tu. Kwa sababu mimi napenda tuwe tuna familia nzuri yenye kujiweza na yenye kila kitu. Yeah.
Basi haina neno, mimi nitajitahidi kuhakikisha kwamba niangalie mshahara na kwanza kabisa na izoeaje ofisi, sio nijue namna gani ya kuongeza kipato changu, mshahara wangu mkubwa.
Inabidi ujipange, maana unajua mimi napenda maisha mazuri. Napenda kwenda out, napenda kwenda kula restaurant nzuri. Kwa hiyo inabidi you work hard.
Haina shida, mimi nitajitahidi. Sema kwamba nitalifanyia kazi au sasa zako nini?
Ambrose, mbona huko maeneo haya alafu sura yako inaonekana ina mawazo sana?
Maisha tu ndugu yangu ndio yanasababisha niwe katika hali hii.
Maisha?
Nakuwa katika mawazo.
Maisha yako very simple, Ambrose, maisha yako simple kabisa. Yaani maisha ni sawa na mwembe, kwa kuta mwembe sehemu mmejaa maembe mengi sana. Kwa hiyo unakuwa wewe ni chaguo lako sasa kutafuta tawi la kwenda kutikisa na kuangua yale maembe. Ila tatizo lako ni moja. Wewe bado una mawazo ya kizamani sana. Yale mawazo yako ya kizamani ndio yanakusumbua.
Da, makweli kama maisha haya wewe unaona ni na rahisi, wakati mimi ndio yanasababisha niwe katika mawazo. Kitu cha ajabu sana hicho.
Ambrose, maisha ni kuchagua. Sasa wewe unatakiwa uchague. Ni sana kuchagua kwamba unatakiwa uwe mtu mna elimu au uwe mjinga. Unachagua tu mwenyewe. Sasa wewe tabu yako ni kwamba unajiweka peke yako peke yako. Sasa wewe endelea kujiweka peke yako peke yako, sisi tuendelee kulala zetu. Eh baba. Nice to meet you.
Chumvi ukazidisha hivi.
Lakini chakula kimeiva.
Kidogo kidogo kitamu.
Tamu kibaya. Karibu kaka. Safi, shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba baba. Yaani una maisha marefu kweli mwanangu. Nilikuwa nakuwaza sasa hivi, huyu mida yake ya kula ndio hii, mbona kachelewa?
Ya, nilitoka kidogo. Sema nikawa naona uvivu hata kurudi nyumbani kwa sababu nilikuwa na mawazo mengi sana.
Inapaswa uivumilie hii hali, maana iko nje ya uwezo wa binadamu wa kawaida. Mi sioni sababu ya kulalamika, hata ukilalamika hupati kitu.
Mama, mimi nitaendelea kuvumilia hii hali mpaka lini? Wenzangu wote niliosoma nao sasa hivi wako mbali.
Maisha yao yamebadilika. Yaani mimi najiona kama sijui nimemkosea nini Mungu.
Mungu ni muweza wa kila kitu mwanangu, na Mungu hutoa kitu cha heri kukupa. Anaweza akakupa kikubwa zaidi ya hapo.
Mama, kuna watu ambao hata kanisani hawaendi. Kuna watu ambao hata ibada hawazijui. Kama mimi, kutwa niko kanisani. Lakini maisha yangu bado hayabadiliki, Mungu anabadiliki wengine. Aya, nikafikiri labda nikisoma maisha yatabadilika. Wapi? Okay, nimesoma, nimepata kazi. Nafikiri kufanya kazi na kwenyewe maisha yatabadilika, mshahara bado nao hautoshi. Mama, wakati mwingine mimi nafikiri ni bora ningeacha kazi, nibaki tu hivi hivi.
Mwanangu, usiwaze kitu kama hicho. Mbona mimi mamako nakuona huko vizuri tu mwanangu. Vitu vingine waga vinakuja baadaye. Cha msingi ambacho nakuomba, kuwa karibu na Mungu wako. Kila neno ambalo unalifanya muhusishe Mungu wako. Mambo yako yatakunyokea baba.
Kaka Ambrose, mwaka uliopita tu ndio umeanza kazi na leo hii unasema unataka uache kazi. Kwa nini kakangu? Huoni kama unataka niache kuzingatia masomo yangu na nikae nawaza maisha siku zote?
Wakati mwingine hizi ni hasira tu ndugu wangu. Wewe usijali, mimi siwezi kuacha kufanya kazi, siwezi kusaliti kuacha kufanya kazi. Wewe utasomaje? Nitaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba unapata elimu nzuri, sawa?
Na mwanaume lazima uwe jasiri. Ukishazaliwa hapa duniani mwanaume lazima utakuwa na mateso. Eh? Na vitu vingine hivi vitakuja taratibu taratibu.
Hiki chakula changu eh?
Ndio, ulikuwa ni wewe tu ujala.
Mpelekee.
Ah, nitakula hapa hapa.
Vijana ambao nawategemea hapa ni wewe. Sasa unapokuja kuniambia, unapokuwa na matatizo zaidi na zaidi, kwa kweli mioyo yangu inasononeka sana.
Unajua pasta, inafikia wakati nakata tamaa kwa sababu nimejitahidi kusoma kwa bidii nikijua kwamba katika elimu nitapata suluhisho zuri, lakini hali inazidi kuwa mbaya. Nakata tamaa.
Ambrose, katika vijana ambao nawaamini na wana imani kubwa ni wewe. Lakini unanisikitisha ambapo sasa hivi unakosa imani kwa ajili mambo ya kupita tu. Na haya mambo, huu sio wakati wako. Mambo yakiwa vizuri utaona Mungu anakuonyesha mapito yake.
Nimejitahidi sana kujifunza mengi kupitia kwako, hata kwa baadhi ya walimu, kwamba ninapaswa niridhike na kile ninachokipata. Lakini kinachoniuma pasta, naona rafiki zangu wengine ambao nimeanza nao tangu utotoni wananemeka tu, mimi nabaki kuwa msindikizaji na wasindikiza tu wao.
Ambrose, usijione wewe ni msindikizaji kwa wale wengine. Unatakiwa vitu vyote ukabidhi mikononi mwake Mungu. Alafu unaposema hivyo unalalamika, mimi sioni kama wewe una hali ngumu au maskini. Na wakati hujafika, na wakati ukifika, Mungu atakuonyesha mapito yake. Na hakuna kitu ambacho kitashindikana.
Najitahidi sana kuvumilia, lakini ukweli nakwambia kwamba hali yangu ni mbaya zaidi. Nimeachana na mchumba wangu kwa sababu ya hali hii ngumu ya kimaisha. Kamshahara kangu ni kadogo sana mchungaji, kadogo mno. Yaani kamshahara kako kadogo nikagawanye mara nne. Nisaidie familia yangu, nimsomeshe dada yangu, nimsaidie mchumba wangu, nijihudumie na mimi mwenyewe. Itawezekana vipi?
Ambrose, kila jambo ambalo ukiliona liko nje ya uwezo wako, basi ujue yupo ambaye anaitia nguvu, ambaye anayefanya magumu kuwa mepesi. Huyo si mwingine bali ni Mungu. Na sasa hivi unatakiwa mizigo yote uikabidhi mikononi mwake, na wewe utapumzika. Na lazima ukumbuke, mke mwema kutoka kwa Bwana. Kama Mungu amekupangia huyu mke, basi atakutamua. Lakini kama hajakupangia, Mungu atakuonyesha mke mwema. Sijui umeelewa Ambrose? Hakuna ambacho kinashindikana.
Maana Biblia inasema nayajua mawazo nayokuwazia. Mungu anajua mawazo nayokuwazia ni mawazo mema, mawazo ya mafanikio, kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho. Ndio Bwana atakaenda kufungua kila mlango uliofungwa. Yawezekana unapita katika hali ngumu sana. Yawezekana unapita katika magumu mengi mno. Yawezekana shule yako ni ngumu. Yawezekana familia yako ni ngumu. Yawezekana magonjwa yametawala kila kona ya familia yako. Lakini nakuambia jioni ya leo, Bwana anaenda kufungua kila mlango uliofungwa. Anaenda kuachilia afya. Anaenda kuachilia afya. Anaenda kuachilia afya katika familia yako. Na wewe uliye katika hali ya uzito, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mwanadamu anaweza kukupa kitu chochote, lakini Kristo peke yake ndiye anaweza kaachilia roho ya upesi ndani yako. Nasema wewe uliye na roho ngumu saizi, na wewe unayejisikia ugumu saizi, unayesikia roho kuwa nzito, nasema Kristo sasa hivi unaposikia sauti hii, Kristo anaenda kuachilia roho ya upesi. Kristo anaenda kuachilia roho ya wepesi ndani ya maisha yako. Utaanza kuona wepesi ukipita sasa hivi. Nakwambia utaanza kuona wepesi ukipita kila kona maisha yako. Na leo hii nakwambia, wewe uliyetii kusikiliza neno hili, uliyetii kusikiliza habari njema ya Kristo, Yesu Kristo anaenda kuachilia uponyaji sasa. Yesu Kristo anaenda kuachilia uponyaji sasa. Fahamu zilizofungwa zinaenda kufunguliwa. Hakuna mlango uliofungwa utaacha kufunguliwa. Bwana amesema ameacha mlango ulio wazi, wala hapana mtu awezaye kufunga. Mlango ulioachiliwa na Bwana hakuna awezaye kufunga. Inawezekana magonjwa yametawaliwa ndani ya maisha yako, lakini Bwana anaenda kuachilia mlango uzima. Amen. Bwana anaenda kuachilia mlango wa afya. Bwana anaenda kuachilia jambo jipya. Nakwambia lipo jambo jipya linaenda kufanyika leo ndani ya maisha yako. Lipo jambo jipya linaenda kufanyika leo ndani ya maisha yako. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Hakuna aliyemtegemea Bwana akaishia katika aibu. Yeye ndio Mungu aiondoaye aibu katikati yako.
Tony, ni wewe?
Vipi? Kumbe sijasahau.
Yaani hata mimi sijasahau, yaani pamoja na siku zote umekuwa hivi?
Mambo vipi maisha tu unajua.
Ya kwako hii? Halo.
Sasa hapo ulikuwa unafanya nini?
Pale kwa nasikiza neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Nakuja mara moja.
Subiri kwanza. Hivi Ambrose bado hujakuwa.
Unapompokea Kristo ndani ya maisha yako, tayari jambo jipya linafanyika.
Dunia imeshabadilika rafiki yangu. Wewe ni mfanya biashara.
Hakuna mlango utakaofungwa ndani ya maisha yako.
Mwisho siku atakwambia sadaka sadaka sadaka.
Hakuna jambo gumu litakalopita ndani ya maisha yako. Maana ni
Baada ya hapo ndani.
Naenda nyumbani.
Kristo peke yake awezaye kufanya roho ya pesa.
Tena kubariki maongezi yangu.
Ni Kristo peke yake awezaye kuachilia roho ya pesa ndani ya maisha yako.
Nyumbani.
Inawezekana unapita katika kipindi kigumu sana.
Mfanya biashara huyo.
Inawezekana unapita katika magumu mengi mno. Lakini nakwambia jioni ya leo, Bwana anaenda kuachilia roho mpya. Anaenda kuachilia nguvu mpya. Hakuna jambo gumu litakaloenda kusimama ndani ya maisha yako. Na mmoja anayesikiliza siku ya jioni ya leo, nasema unaposikia
Ambrose,
Boss.
kwenye idara yako aliyekuwa bosi wako Nick ameacha kazi. Anasema anakwenda kusoma. Sasa kwa kuwa tulikuwa katikati ya mradi muhimu sana wa ujenzi wa nyumba za walimu, na kuteua ushike kitengo mpaka pale maamuzi mengine yatakapotoka. Kitu cha msingi kwako ni kwamba kampuni itakupatia usafiri, pia utalipiwa nyumba kwa kipindi chote hicho. Uteuzi wako unaanza mara moja. Kwa hiyo naomba utumie muda huu kukusanya vifaa vyako muhimu kwa ajili ya kuhamia kwenye ofisi yako mpya. Yeah. Kama una maoni unaweza kutoa. Otherwise, mimi nimemaliza.
Sina maoni boss, zaidi ya kushukuru tu, asante sana.
Sawa. Sitegemei makosa, Ambrose.
Hapana boss. Nashukuru sana boss. Hai. Habari yako Tracy?
Umesahau nini humu ndani?
Eh?
Kuna kitu umesahau katika hii nyumba?
Hapana, sio hivyo. Kulikuwa kuna mambo kadha wa kadha nahitaji kuzungumza na wewe. Sijui naweza nikapata nafasi hiyo.
Kuhusu nini?
Tracy, najua kuna mambo ambayo yamejitokeza mimi na wewe tukafarakana, ambayo najua yalisababishwa na kipato changu na ugumu wa maisha. Lakini sasa hivi nina habari mpya ambayo nataka nikwambie, kwa sababu siwezi kuishi bila wewe. Tafadhali, naomba nipatie nafasi.
Nakusikiliza. You go on. Nakusikiliza.
Yeah. Nashukuru. Nataka nikwambie kwamba mimi kazini nimepandishwa cheo, lakini pia mshahara wangu umeongezwa. Hivyo ningependa turudiane tuwe kama zamani. Tafadhali nakuomba sana.
Okay. Mimi itabidi nichunguze. Nikiona wewe unaongea ni ya kweli, basi mimi sina tatizo.
Lakini pia nilikuwa na ombi jingine, nilikuwa naomba uachane na yule kijana yule mweupe yule. Tafadhali, ananiumiza sana, ananitesa.
Sawa. You just give me 2 days. Nione kama wewe unaongea ni ya ukweli.
Kama ukweli mimi sina tatizo, nitaachana naye tu.
Nitashukuru sana. Sijui naweza nikakaa au.
Karibu.
Nakushukuru kwa kuweza kunipatia nafasi nyingine tena. Na kuahidi sitokuangusha kwa chochote. Kwa sababu kama wanavyosema, opportunity never come twice.
Sikiza Ambrose, nikwambie. Kukubalia kwangu haimaanishi kuwa ndo nitamwacha yule cheupe kama unavyosema. Inategemea na jinsi gani utakavyokuwa. Maana mimi sio mwanamke wa kukaa tu nyumbani na kwenda makanisani kukesha. Mimi ni mwanamke wa kwenda kwenye starehe muda wote.
Mimi nakuelewa. Na nakuahidi nitalifanyia kazi. Ila kwa sasa hivi ningeomba kwanza, hebu jihesabu kama hauko naye huyu mtu, kwa sababu muda si mrefu mimi na wewe tunaenda kuwa mke na mume. Na ukiendelea naye yule mtu bana ananitesa. Yeah.
Okay, wewe kama unataka mimi, unajua kitu gani cha kufanya, si ndio?
Sawa, anajua nini cha kufanya, lakini nawe pia hebu nifikirie kwa hilo. Tafadhali achana naye. Yeah?
Okay.
Ah, mama, kuko.
Niko
Shikamoo.
marhaba. Mwenzangu. Hata tukuelewe. Yaani siku hizi umebadilika badilika tu. Hata ukurudi nyumbani unachelewa. Kulikoni baba?
Sorry mama, niko na trace, ndio maana nikamwambia Anita kwamba sto kula chakula cha nyumbani.
Ina maana vitu vyote vile alivyokutendea, yaani umerudiana naye? Eh? Yule mwanamke hakufai na wala sio hadhi yako wewe. Alikuacha kwa sababu ulikuwa huna pesa na kipato chako kilikuwa kidogo mwanangu. Hebu jaribu kutafuta chimbuko lako.
Mama, mimi nadhani nimekupatia jibu kama ulivyoniuliza. Kuna tatizo lolote hapo?
Wahenga walisema kwamba ndege wafananao ndio waga wanaruka pamoja. Leo hii huwezi ukamchukua njiwa akaenda kuishi na kunguru, hata siku moja haitatokea kitu kama hicho.
Lakini mama, bado mimi na yeye hatujawa mke na mume. Pengine labda siku nikimweka ndani atabadilika.
Tabia ya mtu huwezi ukaibadilisha ikawa ngozi, na ngozi huwezi ukaibadilisha ikawa tabia hata siku moja. Hebu kaa utafakari, ufikirie, usije ukakumbuka shuka wakati kumekucha, usiku kucha umeumwa na mbu, asubuhi ndio unavuta shuka mwi, kumbe ni saa moja. Utakuwa umechelewa mwanangu.
Sawa mama, yote mimi namwachia Mungu.
Hapa hamna cha Mungu wala kumwachia shetani. Na wakati mtu mwenyewe hayawani wewe hapo, utamwachia Mungu au shetani kweli?
Mama, mbona kila kitu
Usingizii shetani wala Mungu.
basi fine, mimi niko ndani. Ah.
Hapo yaje.
Ambrose, mimi nataka nikushauri kitu kuhusu maisha. Maana unaona hujachangamka kama wanaume wenzio. Si kwa ajili dini imekukaa sana kichwani. Hivi utaendelea kufanya kazi za wanaume wenzio hadi lini?
Sijaelewa unamaanisha nini, kwa sababu kama mshahara ninapata na marupurupu napata. Sasa sijui wewe ulikuwa unataka kuzungumza ni kitu gani?
Mimi ninachohitaji wewe uendelee kimaisha. Yaani ufike mbali zaidi kimaisha. Hasa kutegemea hivyo vijisenti na malupulupu. Unafikiri vitakufikisha wapi?
Okay fine. Nakuelewa. Kwa hiyo unamaanisha wewe unataka kunishauri nini?
Mimi ni mwanamke mzuri na ninahitaji gharama. Sasa wewe ukiendelea kuwaza kuhusu hivyo vijisenti vyako, sijui kama utafika popote.
Kwa hiyo unamaanisha mimi niibe, right?
Mimi nimeongea maneno ambayo yanaeleweka zaidi. Sasa sijui kama wewe umenielewaje.
Lakini Trace, unajua kwamba wizi ni dhambi na Maandiko yamekataza hayo na hata dini haipendi. Sasa unataka niibie kampuni? Uone kama ni kikwazo hiki, uone kama namchukiza Mungu, uone kama naichukiza dini.
Hao wote wanaojifanya wana dini hapa duniani na wanamuogopa Mungu ndio hao hao maskini. Sasa wewe endeleza kujidai kwamba unawaza dini, unawaza nini? Utabaki maskini hivyo hivyo. Alafu sijui utakuwaje.
Okay, fine. Nitafikiria swala hilo unaloniambia. Japo najua kabisa kwamba wizi ni dhambi. But nitafikiria.
Kumbuka mimi ni mwanamke ninayependa maisha ya kifahari. Sasa nategemea ukija kwangu utakuja na jibu la ndio na sio vinginevyo.
Mungu anapenda matajiri, ila utajiri huo kuupata vipi? Mungu anapenda utajiri halali. Ndio maana anasema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda utajiri ambao unakwenda na misingi yake. Mungu hapendi utajiri wa kifisadi. Tupige makofi, tupige kelele. Basi kwaya, naomba wimbo.
Ani mahubiri ya leo mimi nimeyapenda, alafu yalikuwa ni mazuri mno, huwezi amini.
Mama, kama kuna mtu ambaye hajafanya mahubiri ya leo, huyu ana lake jambo kwa kweli. Maana yake njia nzima nilikuwa nayawaza, na kadri siku zinavyoenda, yani yule pasta namuona kama mpya.
Na maneno yake yanakuwa mapya pia. Ngoja nikwambie kitu mwanangu. Unajua kuhubiri huku sio kwamba kuhubiri ni kuhubiri au kila mtu anahubiri. Mungu katoa karama zake kwa watu wachache sana. Sio wewe hapo Anita unaamka, wewe unahubiri wapi? Huwezi. Ni karama kutoka kwa Mungu.
Haya mami, njaa inauma, ngoja nikaandae chakula. Njaa itaanza kutuadhibu sasa hivi.
Tena ungefanya haraka, maana kaka yako naye yuko mbioni kufika. Atakuja mida hii. Unamjua tena. Mimi sitokubaliana kabisa nikamwangalia anaharibikiwa hivi hivi afu mimi nikanyamaza.
Mama, kaka ni binadamu kama binadamu wengine.
Eh?
Ukikaa ukiongea naye mbona ataelewa?
Ehe, afadhali tena umekuja. Tulikuwa tunakujadili na dadako sasa hivi hapa kuhusu huyu mwanamke wako Tracy, sijui Tracy huyu. Eh? Na yeye haafikiani na mipango yote ambayo unakuwa nayo. Hebu kaa pale wewe, kaa pale umsikilize atakavyosema dada mdogo wako. Nenda. Mwanangu, wewe ndio muhimili wa nyumba hii. Wewe ndio nguzo ya familia hii. Wewe ndio tunayekutegemea. Wewe ndio kichwa cha nyumba hii. Eh? Hatutaona unaharibikiwa tukashindwa kukuokoa sisi.
Nisikizeni kwa makini. Siko tayari kushauriwa chochote kuhusiana na Tracy.
Eh?
Siko tayari kusikia lolote kuhusiana na Tracy. Yule ndio chaguo langu mimi mama.
Mbe?
Nimeshaamua ninampenda naye ananipenda. Basi.
Kweli?
Yes.
Mbe? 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 Mbe?
Kaka amepatwa na nini siku hizi?
Mwanangu, na mimi nashangaa sana. Tangu ni mzae hajawahi kunitamkia vitu kama vile, alafu kwa sauti ya kubwa.
Sijai kumuona na kukaribia hata siku moja mama. Kwa nini leo?
Lakini sikiliza mwanangu, huyu kumsaidia, kitu cha kumsaidia ni kusali sana, ni kumwombea sana, na maombi kwa sana, ikibidi hata mpaka tufunge.
Ni kweli mama. Kaka anahitaji sana maombi.
Nyumba hizi za chini yenyewe ni muda mchache.
Mafundi wako wengine leo siwaoni, wako wapi?
Kuna ambao walikuwa hapo chini hapo, lakini kuna wengine walienda kupata chakula kidogo.
Na kwa muda gani unafikiri labda zile zitakuwa ziko tayari na hii itakuwa imekamilika?
Okay, hizi za upande wa chini huku nafikiri almost wiki 2 mpaka 3 zitakuwa ziko tayari. Ila kwa hii hapa inabidi kidogo tupate muda kwa sababu nafikiri jana tu ndo tumemwaga zege juu. Kwa hiyo simuona hata maji bado yanashuka. Kwa hiyo itakamilika nayo muda si mrefu, lakini inabidi kidogo tupate muda kwa sababu inabidi ikauke vizuri.
Basi sawa, mimi nitakuwa nakuja kila jioni kuangalia nini kilichojiri. Basi na utakuwa unanipatia ripoti.
Okay. Haina tatizo bosi, usijali. Mimi nitakuwa nakutaarifu kila kinachoendelea. Lakini pia mimi nakimbizana nao sana hawa vijana. Yaani nahakikisha kwamba hii kazi lazima ikamilike mapema.
Ila uambie mafundi wako wakazane bwana, hii project inatakiwa upesi bwana.
Usijali, nitakuwa nakutaarifu.
Haina neno. Basi sawa.
Basi Mungu aniendelee.
Ai ai.
Hai. Nani Mtangi? Fundi Mtangi?
Waambie wafanye kazi usiku na mchana bwana.
Okay boss.
Ah. Sema.
Hivi kumbe unasimamia mradi mkubwa kama hivi, alafu unashindwa kuwa milionea? Yaani wewe mwanamume wa ajabu sana.
Ndio maana nilikwambia nipatie muda, mimi nitakupatia jibu very soon.
Ni mradi mkubwa sana. Umezidi kunihamasisha. Nitakuwa nikukumbusha mara kwa mara.
Sasa wewe unahitaji kutumia gari?
Yeah.
Twende ukaniache ofisini alafu baadaye utanifuata. Right? Hivi unafikiria nini mtu akikushauri kuiba mali ya kampuni?
Ambrose, huyo sio mtu mzuri, kwa sababu anaponishauri mimi ni uhujumu kampuni na kuibia kampuni ni kuipoteza kabisa. Sasa hebu imagine kesho na kesho kutwa mimi nakwenda kuajiriwa wapi? Naenda kuajiriwa na nani?
Kwa hiyo hujawahi kuiba.
Siwezi na wala sifikiri kufanya kitu kama hicho.
Sasa unawezaje kujikimu na maisha haya ingawa mshahara wenyewe ni mdogo kiasi hicho?
Maisha ni mipango. Unajua kuna watu wanaishi kwa mshahara wa shilingi 60,000 za Kitanzania. Wanajenga, wanasomesha watoto wao bila wasiwasi wowote. Lakini ukiwa na papara hakuna kitu ambacho unaweza kufanya. Na mimi nitaendelea kuridhika na kutosheka na hichi kidogo ambacho nakipata, na hata kikipungua chini ya hapo, kwa sababu kubwa ambalo mimi nafikiria kulifanya ni kupunguza yale matumizi yasiyokuwa ya lazima.
Kusema kweli mimi kwangu inakuwa vigumu sana kuweza kujua nini cha kufanya kwa mshahara mdogo kama huu.
Nataka nikwambie kitu. Maisha jinsi yalivyo, kile kitu ambacho unacho kikiona hichi kidogo, basi ujue hicho kidogo hakikutoshi. Na ukiona hiki kinanitosheleza, basi amini kinakutosheleza.
Lakini vipi maisha kwa ujumla? Magumu eh?
Maisha kwa upande wangu mimi naona maisha yako rahisi kabisa kuliko vile ambavyo unavyofikiria wewe.
Yaani maisha ya Richard unaona marahisi?
Kwa sababu naridhika na kile ambacho nakipata.
Na unajiandaje kuikimu familia na watoto na vitu vingine kama hivyo?
Unapooa lazima ukubaliane na vitu kama hivyo, kwa sababu swala la ndoa sio swala la bahati mbaya, ni swala ambalo lipo katika maisha yetu. Kwa hiyo haina haja, yani haliwezi kukwepeka. Kimsingi ni kwamba mimi kwa sasa hivi natarajia kupata mtoto miezi michache ijayo. Kwa hiyo najiandaa kwa hilo.
Wow, eh. Aise, hongera sana. Kwa hiyo sasa hivi unajiandaa mambo ya ada ya sare za shule, ada za shule, unaanza kujiandaa.
Kila kitu kina wakati wake.
Eh?
Kila kitu kina wakati wake. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi hapa ofisini tunapokaa tunazungumza. Mara nyingi tunakaa tunazungumza habari ya watu, mwingine anazungumza wakati uko chuo, mwingine anazungumza habari ya wakati uko sekondari. Kila mtu anazungumza habari za wakati tuko shule. Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake.
Na kweli wewe umedhamiria na wewe kwa upande wako maisha nadhani unayaona kama unajitizama vile kwenye kioo. Hongera sana.
Huo ndio utaratibu wa maisha.
Eh? Aise. Bana wewe umefika mbali bana. Wewe umefika mbali.
Hey.
Hello sweetheart.
Niambie.
Safi.
Bado unafanya kazi tu?
Yaani wewe mimi ndo nilikuwa nafunga funga hapa.
Haya, nimekufuata tuondoke.
Ha?
Tuondoke?
Sawa.
Sina shaka umefikiria ule ushauri wangu nilokupa. Au umeamuaje?
Nimefikiria kwa makini, kila kitu kiko mikononi mwangu. Nafikiri nitakupatia jibu.
Hapo sasa umefikiria kiume. Maana wewe ndio mwenye kisu mkononi na una uwezo wa kukata minofu yote iliyo mbele yako. Unajua hapa duniani sisi tunaishi kama wanyama tu porini. Wenye juhudi ndio wanaofaidika. Na wale waoga wanakuwa wanabaki tu wakisindikiza wenzao. Sasa mimi nakushauri, wewe fanya mambo yako sasa hivi, hata ikija kubumbuluka utakuwa ushatajirika. Mbona uko kimya? Au unaogopa? Kama unaogopa mimi siwezi kuwa na wewe tena. Baki na umaskini wako.
Mimi nimeshafikiria kwa makini na ndio maana nimekupatia hilo jibu, nikwambia kwamba nitakupatia jibu, siogopi kitu chochote kile.
Ukifanya hivyo utanifurahisha sana. Na nitakupa zawadi nzuri ambayo utaamini maishani mwako.
Kama zawadi nitakonipa nipatie tu, kwa sababu tayari nimeshaamua nini ninachotaka kufanya.
Unajua zawadi yenyewe ni nini?
Ha?
I'm going to marry you. Na sitakuacha maisha yangu yote.
Are you serious?
Yep. Let's go.
Yes, come in. Ah, mpenzi wangu. My darling, you're lovely. Oh, mwah. Oh, I miss you too.
I missed you, baby.
You look good as usual.
Thank you.
Mm-hmm.
As usual, you are not far from home.
What can a man do when you have all the money in the world? Why should you suffer? Just sit at home, relax, and enjoy yourself.
Yeah, that's true. Baby,
Yeah?
can I tell you something?
Go ahead.
I need to be with you this night. Please.
Oh.
Namko kule na wewe.
Ondoa shaka. You know I'll do it for you. Anything you want. I'm all yours.
Good.
Let's go upstairs.
Okay.
What would you like to drink? Wine. Red wine? White wine?
Hey, mama. Na good news ambayo nataka nikwambie. Nimenunua nyumba sehemu fulani ambayo unahitaji nitakuwa naishi mimi na Trace. Kwa hiyo kuanzia leo mimi hapa nahama hapa, mimi nakuacheni hapa wewe na Anita, ila nitakuwa naleta pesa matumizi hapa nyumbani.
Mwanangu, kwani umechukua uamuzi wa haraka haraka hivyo? Sio Ambrose ambaye ninayemjua mimi. Eh? Juzi juzi hapo ulikuwa unalalamika juu ya maisha ya mshahara wako hautoshi. Leo hii unakuja kuniambia kwamba umenunua nyumba mwanangu.
Na kwa nini unamng'ang'ania huyo mwanamke?
Mama, nadhani sihitaji kushauriwa sana kuhusiana na Trace. Nimeshaamua hivyo, nimeshaamua kuishi naye. Pesa za matumizi nimeacha chumbani mama. Mimi naondoka. Anita. Bye kidogo eh. Hey, umeona? Yeah. Niambie sasa. Naona umekaa kimya kwa muda mrefu. Eh? Umeamini kwamba mimi huwa sipuuzii na huwa niko serious kwa kila jambo naongea?
Sasa nimekuamini.
Huh?
Hii nyumba ndo nafaa kuishi mimi na wewe. Sio mahali pengine popote.
Yeah, kweli.
Nice house.
Kweli.
Yeah.
Thank you, thank you darling. Umeangalia vizuri lakini?
Yeah. Nimeipenda baby.
We.
Oh.
Sema kama mimi furaha yako ni furaha yangu. Kama umefurahia, mimi nafurahia kwa sababu sitaki chochote cha kukukwaza ukakosa raha.
Lakini baby, kuna kitu kimoja tu ukinifanyia, milo yangu itakuwa na furaha sana.
Wewe sema kitu gani? Hata kama sitakuwa na uwezo wa kukinunua sasa hivi, niko tayari kwa ajili ya kuvumilia then nikakupatia.
Kweli?
Kweli?
Baby, mimi nilikuwa naomba niweze kununulia gari la peke yangu. Sio kila siku nakuazima gari lako. Please.
Gari la kwako peke yako. Okay.
Kuna tatizo?
Umepapenda lakini hapa. Basi tungeangalia na pale kama sema ndio mbili. Hapa hapo unaona? Hii. Unaona hii? Au hii?
Kwa hiyo ndio umeamua kunileta kwenye magari yako ya wakuja?
Kwa tushamaliza kuangalia kote. Kuna magari hapa.
Hii gari la kubebea mizigo hii.
Kwa lazima uchukue ile. Kuna magari hapa Trace. Twende kwanza. Twende. Kuna Suzuki pale, kuna Prado.
At least hiyo.
Hii. Gari hii at least.
Yaani mimi ndo naona afadhali kushinda hizo zingine zote.
Umeipenda?
Afadhali sijaipenda.
Ah, tumalizie. Chaki cheki.
Sasa ndio kama lile kule la kubebea mizigo.
Magari mpaka kule tunaanza kurudi na hivi.
Sijaona gari unalotaka.
No, njoo tukaangalie na huko kwanza. Tumalizie, utaona tutapata. Kama utulizika tutaenda sehemu nyingine. Kuna ahadi ambayo nimekuahidi kwa muda mrefu sana. Na siku ya leo nataka niitimize ahadi hiyo, hasa kwa mtu muhimu kama wewe. Kuna zawadi ambayo nataka nikupatie. Sasa sijui uko tayari kuipokea zawadi hiyo?
Yeah.
Tracy, nahitaji uwe mchumba wangu rasmi tuelekee katika ndoa. Will you marry me?
Yes. Yes, baby.
Tracy, yanafurahi sana kwa ushauri wako. Hakika ulinishauri ushauri mzuri sana. Hebu tizama sasa hivi mimi ni milionea.
Hebu acha kuwa mbinafsi mwanamume. Sema sisi ni mamilionea, sio milionea. Kwani bila ushauri wangu nadhani ungekuwa maskini kama zamani. Mbona siku hizi sikuoni tena kanisani?
No, come on. Sasa hivi kwanza bado sisi wacha tushughulikie kwanza maisha. Mambo ya kanisani tukishazeeka.
Hapo nakubaliana na wewe.
Umeona eh? Yeah.
Maana kijana mdogo kama wewe kujizeesha kulala makanisani. Huu ni wakati wa kula raha. Uzeni tutahadisia nini?
Alafu unajua wewe una ushauri mzuri wewe. Mara kwanza kuna kama unafanya ukatili lakini sasa hivi nakuelewa. Wacha kwanza sasa hivi tule raha na mwingine uzeeni.
Barua yako hiyo imetoka kwa boss. Nimekuta ofisini kwangu asubuhi.
Okay, nashukuru.
Hey baby. Umerudi mapema leo?
Tracy, ulikuwa wapi?
Nilitoka kidogo, kwani kuna tatizo?
Kazini wamegundua upotevu wa pesa uliotokea. Wameshagundua kila kitu. Nahitaji unishauri nifanye nini?
Kuanzia lini mimi nikakushauri mambo ya kazini kwako?
Mimi natambua kabisa mambo yangu ya kazini huwa unishauri. Natambua kabisa kwamba mambo yangu ya kazini ya kwangu kazini. Lakini kuna kitu ambacho siko kifikirie. Mimi na wewe ni mwili mmoja.
Familia moja unamaanisha nini? Familia moja tunaendaga wote kupokea mshahara?
Sidhani kama ni wakati wa utani. Hili ni tatizo kubwa sana, Tracy. Inatakiwa tuangalie namna gani tunaweza tukalitatua.
Itabidi ujipange. Ujue jinsi gani ya kufanya na kuweza kuishi. Hata hivyo ukiangalia mimi ni mwanamke mzuri nahitaji matunzo.
Tracy, tatizo hili ninaweza hata nikapelekwa jela, nikafungwa mimi.
Yaani ujue ukifungwa ni Kwa ajili ya ubwege wako kushinda kujielezea pale mahakamani. Yaani mwanamume mzima ushinde kujitetea? Kuwa mwanamume, jua jinsi ya kujitetea.
Okay, fine. Mimi nimekaa nimefikiria jambo moja ambalo kwamba naviona vyovyote vile itakavyokuwa. Yaani vyovyote vile itakavyokuwa, lazima hizi pesa nizirudishe. Lazima pesa hizi nizirudishe.
Yaani katika wanaume wajinga na wapumbavu niliwaona duniani wewe wa kwanza. Yaani usichukue pesa uzirudishe. Na wakati huko wanaume wenzio huko wanatafuta pesa. Sijawahi kuona.
Hivi wewe uone matatizo haya yanayokumbana nayo? Ili tatizo lioni? Trust. Vyovyote vile itakavyokuwa, lazima nirudishe hizi pesa sehemu inayohusika. Ingia ndani kaniletee hizo pesa, nizirudishe sehemu inayotakiwa.
Pesa hazipo hapa.
Ha? Unajua Tracy, usitake kuharibu mzunguko wangu wa damu. Yaani usitake kuharibu mzunguko wangu wa damu mwilini. Tafadhali ingia ndani, kachukua hizo pesa, niletee nizirudishe sehemu inayotakiwa. Upesi.
Nimekwambia pesa hazipo hapa.
Hizo pesa ziko hapa, ziko wapi? Unawezaje kuzichukua hizo pesa, unazihamisha, unazipeleka sehemu nyingine bila ruhusa yangu? Unazichukua kwa nini?
Si nimeshakwambia pesa hazipo hapa.
Hivi wewe mwanamke una akili kweli wewe? Unaambia mambo ya kipumbavu mimi? Unafikiri unaweza kukurupuka ukanijibu unavyotaka wewe? Unazitumia hizo pesa? Wana
Ambrose, unanipiga mimi? Umeshakuwa kidume? Sasa mimi naondoka. Nikwambia hizo hela sijui mwenyewe utazipata wapi? Utauza hii nyumba, si utafanya nini ili uzirudishe hizo hela?
Rudi hapa. Rudi hapa. Hello. Okay, nakuja. Sasa sijui nitafanya nini hapa. Bosi kashanipigia simu zaidi ya mara moja mama. Wananiita ofisini. Na najua iwapo nitafika ofisini sijui kama nitarudi nikiwa mzima. Kwa hili tatizo jinsi lilivyo. Sielewi.
Usiogope, nenda kazini. Kabiliana na hii hali. Baba, nilikwambia mali ya umma sio ya kudokoa dokoa. Usioni na zagazagaa bure ukadhani labda wameisahau. Hapana.
Kaka,
Unaona sasa?
kwa sasa hivi hutakiwi kuongea maneno kama hayo. Cha kufanya wewe nenda kazini ukasikilize ni kitu gani ambacho wamekuitia. Mimi na mama tutakufanyia maombi kwa sababu ya hilo.
Ni ukweli.
Mama, kwa sasa hivi mimi nakubaliana na wewe kwa 100% katika kila jambo. Kwa sababu yani hata Trace mwenyewe mambo aliyonifanyia mpaka sasa hivi siamini.
Achana na hayo. Cha msingi nenda kazini na Mungu atakutangulia mwanangu.
Yaani mama, yani kichwa hapa hakifanyi kazi.
Hapana, nenda. Nenda kazini.
Wewe nenda kasikilize.
Kamsikilize.
Ambrose, siku zote nimekuwa nikihisi kuwa nina mtu mwadilifu, mchapakazi na mwaminifu sana. Lakini kumbe nilijiongopea nafsi yangu. Au mtu yule niliyemwajiri hapa siye huyu ninayeongea naye hapa?
Ni yule yule boss.
Ha?
Ndio mimi.
Kwa hiyo ni yule yule, ila amebadilika ghafla tu akawa nyoka sasa wa kuchukua kiasi kikubwa cha pesa namna ile.
Kiasi cha kutishia mradi kusimamishwa, sio? Sasa nisikilize. Naweza kufanya chochote hapa. Naweza kuita polisi ukakamatwa. Lakini najua kabisa nitawaweka kwenye shida watu wengine, mama yako na dada yako. Sasa unajua nataka kufanya nini? Nakupa dakika 45 tu uwe umeondoka katika ofisi hii bila kudai mafao yoyote. By the way, rudisha kila kitu cha ofisi hii. Na tayari tumeshazungumza na madalali waiuze nyumba ulionunua kwa pesa hizi. Na kama unajiheshimu, tumia muda huu kuondoka kabisa katika kuta za ofisi hii.
Ni ukweli ni mtu wa maana. Maana bila hivyo ungekuwa ndio mwisho wangu wa kukuona kabisa mwanangu. Lakini nachokuomba, kaa utulie na Mungu atakusaidia.
Mama, mimi najiona kama nina mkosi. Maana tayari nilikuwa nimeshatoka kimaisha. Sasa hii sijui
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo mwanangu. Kwanza wewe ni mtu ambaye una bahati sana. Manake uko huru na uko hai. Vumilia ufanye kitu sasa ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi ya pale.
hiyo heri yenyewe mbona sioni mama? Kwa sababu mimi nashangaa kadri ninavyojitahidi kupiga hatua mbele basi narudi hatua kadhaa nyuma. Sasa maisha haya mpaka lini?
Hutakiwi kulalamika sasa hivi wala kufikiria jambo kama hilo. Mungu atakujalia na atakupa akili ya kufanya kitu kingine zaidi ya hapo.
Mimi sidhani hata kama usiku wa leo nitalala vizuri kabisa. Sidhani.
Hii hali ikitokea mwanangu, jaribu kumkumbuka Mungu wako. Chukua Biblia, anza kuipitia pitia mistari, pitia pitia mistari, sali, omba. Mungu atakusikia.
Hizo sala zenyewe sioni kama zinasaidia chochote mama. Huyu Mungu kama kweli yupo, mbona hasaidii? Mbona anisaidii? Mbona namuomba sana?
Sala Mungu waga anaipokea hata kama mtu amepotea. Mungu anapokea maombi yake.
Sasa mbona sisi hatusikii? Mbona mimi anisikii?
Haleti kwa mara moja mwanangu.
Ah.
Vumilia. Mungu wangu. Mungu uko wapi? Mungu muonee mtoto. Umuonee mja wako anavyohangaika Mungu wangu. Bwana wa Mungu. Bwana uliye mbinguni na kuomba. Kwa sasa nimegundua kitu cha ziada au jambo la ziada la kumsaidia kaka.
Jambo gani mama?
Maana hii hali inatisha sana.
Mama, hivi unafikiri wewe na mimi tunaweza tukafanya kitu gani hapa? Hakuna cha kufanya mama. Zaidi ni kuomba, kumwombea kaka Ambrose, ikiwezekana kufunga kwa sala mama. Tumwombee kaka. Hilo ndio lilobaki.
Lakini mimi sielewi imani yake kwa sasa hivi. Ana imani gani mpaka tumsaidie kwa sala?
Mama, cha kufanya sasa hivi tumwache kwanza atulie. Atulie kabisa. Mimi naamini yule ni mwanaume na lazima atakuja kujua tu nini, njia ipi atumie afanye nini.
Kamwangalia kama kaamka. Yeye ndiye atatupa ukweli.
Mama, kaka Ambrose hayupo ndani.
Hayupo?
Yes, sijamuona. Kazi kwa kweli.
Atakuwa kaenda wapi?
Sijui mama. Ndani kwake hayupo.
Jamani. Yule jamaa si alikuwa anahubiri tu mtaani kama kichaa, sasa hivi anamiliki kanisa.
Mimi nafikiri unashangaa nini? Yule anafanya kazi ya kujitolea. Na ndio maana leo unamkuta hapo amefanya kazi ya Mungu na Mungu kamshika mkono.
Yule anapita kule? Mimi kwa najua kwamba unachoshangaa ni kitu gani ambacho cha ajabu. Kumbe unashangaa kitu kama hicho, Ambrose.
Sasa wewe mtu hakuwa anahubiri tu barabarani ovyo ovyo, sasa hivi tayari anamiliki kanisa kubwa kama hili.
Na sio kanisa tu hilo unaloliona, mpaka magari unaweza kukuta anamiliki yule mtu.
Jamani, mimi nimegundua kitu hapa. Mimi naona hata mimi ugumu wangu wa maisha, Mungu ananiitia kazi yake ili nimtumikie. Itabidi na mimi nianzishe kanisa. Haiwezekani.
Kwenye hilo mimi nafikiri tutakuwa sambamba.
Ni kweli, unajua kila kitu unapojipanga katika maisha hata Mungu naye anakusaidia, vinakuwa vinanyooka. Mimi sio ni kitu cha kushangaa sana zaidi ya kujituma tu. Nafikiri ni hivyo.
Jamaa kastajabisha kweli kweli. Ndio hivyo tunamuona tu hivi. Pita pita tu.
Maisha.
Anaongea ongea.
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na ukaamini ndani ya moyo wako.
Ambrose.
Ai.
Hebu njoo mara moja.
Tony na Isaac.
Njoo mara moja tuongee.
Mimi bado nasikiza neno kwanza hapa.
Ambrose, kama unataka kuwa kama sisi tafadhali njoo kwenye gari tuongee. Ila kama hautaki, sidhani kama utatuona tena.
Mimi sihitaji kuwa kama nyinyi. Nyinyi nendeni tu.
Ha? Una uhakika unachokisema?
Sawa bwana. Wewe ni rafiki yetu. Kama utatuhitaji unajua wapi pa kutupata kaka. Nafikiri ndio maisha ambayo umechagua. Twende twende.
Kusema kweli mama, ni kama hivi ninavyokuambia, kwa sasa hivi mimi nahitaji kumtumikia Mungu. Naona ni bora nisitafute kazi nyingine yoyote, nimtumikie Mungu. Nahitaji kumtumikia Mungu na nahitaji kuanzisha kanisa.
Mimi nimekuelewa. Nijuavyo mimi kazi ya uchungaji ni karama na ni wito mkubwa sana kutoka kwa Mungu. Huwezi ukafungua kanisa kwa sababu eti huna kazi ya kufanya. Elewa kwamba hii ni mpaka Mungu aseme kwamba fanya hiyo kazi.
Hebu mama, tazama matatizo tuliyonayo. Matatizo yamekuwa kama ndio sehemu ya maisha yetu, imekuwa kama ndio nguo zetu. Mimi naona hapa kama kuna wito ambao Mungu ananiitia hapa. Kwa sababu kama kusoma nimesoma mama na nimefaulu vizuri tu. Na kama kuabudu nimeabudu na naabudu sana. Lakini bado maisha yako vile vile hayabadiliki.
Kama ni ishara ya wito kutoka kwa Mungu, basi usifungue kanisa kwanza. Pitia kwanza kuwa mtumishi. Utumikie kwanza kanisa ndio uje ufungue kanisa lako.
Mama, mimi nitafungua kanisa na utumishi utaanzia hapo hapo.
Ndio umeamua hivyo.
Unajua tutapata nini tukianzisha kanisa katika hili? Nyinyi wawili mtakuwa wazee wa kanisa, alafu mimi nitakuwa mchungaji. Kwa sababu mimi upeo wangu wa Biblia ni mkubwa sana.
Mimi nafikiri kwenye hilo tuko sambamba, lakini kwa sababu mimi na ndugu yangu hapa, kwa sababu bado tuko kazini, cha msingi ni kwamba sisi tuendelee kuwajaribu kuwashawishi watu wengine kule makazini ambako tunafanya kazi, ili tuwe nao moja kwa moja kanisani. Lakini mbali na hapo, tujaribu kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki wengine ambao tuko nao karibu, ili tuwe nao moja kwa moja kanisani.
Lakini kweli tuko serious katika hili, kwa sababu kuanzisha kanisa sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Wacha uoga. Kwani wao walioweza walifanyaje mpaka sisi tushindwe? Wameweza wana nini mpaka sisi tushindwe tuna nini?
Cha msingi tuondoe uoga. Umeelewa? Kwamba tunaweza na kwenye hili tutafanikiwa.
Lakini mpaka kufikia hapo sio kwa muda mchache kama hivyo. Inahitaji yani process ndefu sana mpaka kufikia katika hali kama hiyo. Isitoshe sasa hivi Ambrose hana kazi. Ha? Kwa hiyo isiwe sababu ya kuwa kama aruba ya sisi kutuconvince ili kusudi kufikia katika malengo hayo. Sijui kama mnanielewa vizuri.
Mimi nachofikiria hata ichukue muda gani, lazima tuanzishe kanisa.
Basi kama hivyo mnashukuru sana na mambo mazuri. Kama ikiwezekana hivyo basi mimi niende nikaandae mambo muhimu. Ikiwezekana wiki ijayo ibada ianze.
Kikubwa ndio hicho bwana. Kwa hapa nchini kwetu taasisi zote zinazosajiliwa ni kama dini kamili tu, kwa sababu Uislamu upo chini ya BAKWATA na Roman Catholic zote, na makanisa mengine yote yako katika ministry. Sawa? Na kama utakuwa na utaratibu mwingine, kuna hii karatasi ya miainisho yote humu utayafuatilia. Kama mwenyewe tu utasajili kanisa lako chini ya Assemblies of God, sawa, inabidi utambulike makao makuu ya kanisa hilo, sawa? Au kama unataka tu kuanzisha kanisa jipya ambayo yanaanzishwa hivi, basi kuna taratibu zingine ambazo zipo hapo utazifuata. Hii utaenda nayo. Kwa hiyo utaisoma alafu baadaye utaileta hapo. Zote ziko hapa taratibu hizo.
Basi mimi nafikiri wacha nikasome nikapitie kwa uyakinifu alafu nitarudi tena kwa maelezo zaidi.
Haina tabu, wewe wakati wowote masaa 24 nifuate hapa.
Nashukuru sana.
Karibu sana bwana. Haya.
Ambrose Kapalale, habari yako?
Nzuri tu.
Salama. Mr. Ambrose Kapalale, salama. Pole sana, naona hali ya hewa nzito.
Kawaida.
Nimefurahi sana rafiki yangu umekubali ushauri wangu wa kusajili kanisa.
Wewe nani kakwambia mimi nimeenda kusajili kanisa?
Usijali sana, ila nimekuambia ukihitaji msaada mwingine zaidi ya hiyo, site kuniona, nitakusaidia.
Ndiyo, pamoja na hayo lakini kwa sababu mimi sijamwambia mtu yote kama naenda kusajili kanisa. Wewe umejuaje?
Sio kweli kwamba hujamwambia mtu yoyote. Umemwambia mama yako mzazi. Okay, doesn't matter. Lakini umefanya jambo la maana kwa sababu kanisa ni kibali. Naona umeshughulikia kibali. Watu wanakuja tu, kanisa ni kibali. Ila kama nilivyokuambia awali kwamba ukihitaji msaada zaidi, nione nitakusaidia. Usijali rafiki yangu. Good day. Kawaida sana, usijali. Kawaida.
Kuna mambo ambayo nataka niwaambie wapendwa. Nataka myafahamu. Msifadhaike kwa uchache huu. Uchache huu tulionao msifadhaike nao wala usiwatishe. Kwa sababu huu ni mwanzo mzuri. Huu ni mwanzo mzuri wa kanisa letu. Maana hata Biblia yenyewe imesema wakusanyikapo wawili ama watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Sio maneno yangu mimi, maneno ya Biblia amesema mwenyewe. Jehovah Nisi Shalom El Shaddai, Jehovah ile. Na pia kasema popote wanapoenda kukusanyika watakatifu, akanyagapo mtakatifu akiweka mguu wake hivi, pametekwa. Kwa sababu kuna nguvu ya ajabu. Kuna utisho.
Mama. Mama. Ina maana muda wote umekaa hapo hujui kama leo ni siku gani?
Najua sana kwamba ni siku gani.
Kwa hiyo
Usiwezi nikaenda kwenye kanisa la Ambrose, maana hakusomea theolojia. Na pili, kule kanisani kwetu siendi, nitakuwa namsaliti mwanangu. Kama wewe unataka kwenda nenda, nitaombea hapa hapa nyumbani.
mama, kumbuka theolojia ni jina tu. Ila kama una wito unahitaji kufanya kitu chochote mama.
Mimi sijisikii kwenda, nenda tu.
Haya, acha mimi niwahi kanisani.
Umechukua sadaka?
Na.
Lakini samahani, hebu jamani, wapendwa, tushauriane. Hata kama kweli ndio tunaanza, lakini kwa sadaka hii kweli tutafika? Yaani sisi wote hawa hapa ndo tumetoa hii Injili kweli tuieneze kweli, hata kama ndo tunaanza? Kwa sababu hata maandiko yanasema Injili na ipelekwe ienezwe kote mpaka vijijini. Kwa sadaka hii jamani, tutaenda kweli? Watumishi tutawapeleka? Maandiko yanasema wataendaje? Watapelekwaje bila kupelekwa? Watawezeshwaje? Mtumishi, kweli sadaka ndio hii.
Mtumishi, mimi nafikiria huu mwanzo tu, lakini mengi tutazungumza tukitoka hapa.
Haya, tufumbe macho yetu tuiombee sadaka yetu ya leo. Mtakatifu, mtakatifu. Da. Yaani tukio lililotokea leo sio tu limenikatisha tamaa, lakini pia limenitia aibu. Hata watu waliokuja mimi naona kama wamekuja kunikashifu na kunisanifu. Uweze amini hata familia yangu wenyewe wamenitenga.
Ambrose, Ambrose, Ambrose. Kumbuka kwamba hii idea ya kuanzisha kanisa ni mimi ndio nilikupatia. Na ninaamini kwamba nina uwezo wa kufanya hilo kanisa likawa kubwa kuliko unavyofikiria wewe. Katambulika kimataifa.
Kwa hiyo unaweza kunisaidia?
Believe me.
Nitashukuru sana ndugu yangu, nisaidie na mimi angalau nifanikiwe. Yaani nitashukuru sana.
Kuna mtu takuelekeza kwake, ni mtu mkubwa na mtu muhimu sana kwako wewe.
Atanisaidia lakini.
Ambrose, always nakwambia kitu kwa kuwa nina uhakika nacho.
Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Utakuwa juu, utakuwa na wewe na kanisa lako mtakuwa juu.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana. Nitashukuru sana, jina la Bwana libarikiwe. Asante.
Tafuta hiyo.
Nitakutafuta.
Do it, Ambrose.
Amen, amen.
No, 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 no.
Hapa.
Yes, wote.
Asante.
Mambo madogo hayo, usijali.
Ai.
Usijali ndugu yangu.
Nitashukuru sana.
Usijali. Ambrose, najua unatambua kitu kileta hapa. Na hii sehemu ni sehemu muhimu sana kwako wewe. Na huyu jamaa ni mtu muhimu sana kuliko unafikiri wewe. Ila ana tabia sana kuongea Kiingereza. Ili unajua akupi shida.
Mimi nakuelewa hicho, ila tambua kwamba mimi ninachohitaji hapa ni kufanikiwa tu basi.
Najua nitakufanikiwa, lakini lazima uwe na ujasiri, lazima uwe na msimamo. Ujue unachokitaka ni kitu gani. Sio unaulizwa lile unajibu lile. No. Kuwa na msimamo. Go straight to the point. Either unataka utajiri, either unataka power.
Unataka nikujibu sasa hivi?
No, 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 utamjibu mwenyewe masterpiece.
Basi tuende sasa.
Subiri, subiri, subiri. Hii sehemu sio hivyo. Subiri, mbona haraka?
Ambrose. Ambrose Kapalale, the son of Mr. Samuel Kapalale, who passed away when Ambrose was just 12 years old. And since then, Ambrose has always demanded, unsuccessfully, a good life until he finds a way he could start a church. A thought he felt was successful, but unfortunately, he thought wrong.
Brother, serious, nataka nikwambie hiki kitu kinaniuma sana. Wewe hupaswi kunifanyia hivyo mimi mwanaume mwenzako.
Mimi sio mgomvi wako, eh? Sina makosa, ameniita mwenyewe. Ah, come on.
Pia jitazame sana. Look at the beautiful girl like this. What's the matter with you? This girl is going to need a lot to take care of her. I mean, don't you know that? Twin is that. Remember, I am innocent. Hmm? You're welcome to my home.
Thank you.
My name is Jerome Komba. My friends call me the masterpiece. You know why?
No?
Because I am the masterpiece. Which in due time you'll observe yourself. Now, what can I do you for?
Tony told me that you can help him to achieve my goal.
And do you believe him, or can I make you believe him?
Yep.
May I ask why?
Because he believes so.
Mr. Tony will excuse us for a moment. Let's take a walk while we talk. Come with me.